Naam, mwanadada mmoja kutoka state ya Colorado kwenye siri ya Denver ameshikiliwa na jeshi la polisi baada ya kutaka kumwondoa shemeji yake uhai, ama tuseme kwa namna nyingine ametaka kumuua shemeji yake. Mwanadada huyo kutoka state ya Colorado ameshikwa kwa kosa la kujaribu kumuua shemeji yake kupitia kitu cha ncha kali, yani kisu. Kwa taarifa tulizozipata ni kwamba ugomvi huo ulianzia baada ya msichana huyo kuamua kupika vyakula kivyake na wakati anaishi na familia ya mume wake pamoja. Inasemekana wakati mwanadada huyo anapika, mwanaume huyo alikwenda kumwaga vile vyakula, kisha mwanadada huyo akawa amekasirika na kujichukulia sheria mkononi na kwenda kuchukua kisu na kuanza kumdunga shemeji yake. Kutokana na sheria ya mahakama ya Marekani, mwanadada huyo anatakiwa kulipa dola 15,000 za uzamana. Katika mashilingi ya Tanzania ni takriban milioni 40. Nitakwenda kuwasogezea tukio hilo, tutalitazama kwa pamoja, kisha tunatoa maoni yetu sehemu ya comment. Ila usisahau hii ni Koboy TV Online na ulikuwa nami mtangazaji wako anayefahamika kwa jina la Paru Mapesa. Sina mengi, bye bye.
And then I see her, and then I was trying to help myself. And then he was like, "Hey, sorry, I was panicked." I said, "You're my, let's say like, you're my sister, when you doing stuff." And then she going downstairs, and then she come back, she say, "Hey, sorry, I was panicked, I'm sorry." I say, "Okay, that's fine. I don't want to call the police because you're my family." And then I was right here, and then he was putting that bottle of soda. He was like this, and then he put it on the front.
Okay. Can you show me the back of your head? You said for hit there? Okay. Was that, what part of the knife? What part of the knife?
Amemchoma kisu. Mwache, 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 mwache. Mwache. Nakwambia tushapata, mwache. Mwache, mwache.